Mtazamaji wa Atu Media, ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bado tuko katika Januari, tumeshuhudia watumishi mbalimbali duniani wakitoa salamu zao za heri na za pongezi kuingia mwaka 2025. Lakini tumeshuhudia watumishi wengine wakitoa kauli mbalimbali kwamba 2025 utakuwa ni mwaka wa namna gani. Na siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Judith Sanga kutoka huduma ya Glory to God Miracle inayopatikana hapa Iringa. Atafunguka mambo mengi zaidi, ni yapi ambayo Bwana amemfunulia ambayo yatatokea katika mwaka 2025. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, heri ya mwaka mpya.
Tunamshukuru Mungu katuvusha salama.
Ndiyo, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unatumika katika kusudi ambalo Bwana amekupa kufanya katika dunia hii.
Ndiyo, ndiyo.
Pengine salamu zako za mwaka 2025 kwa watumishi wa Mungu wanaotumika duniani kote ni upi? Wawe wameokoka au hawajaokoka?
Salamu zangu juu ya watumishi wa Mungu wote au juu ya kanisa la Mungu duniani. Ninapenda kuambia kwamba kuna jambo jipya Mungu atakwenda kulifanya duniani. Vile ambavyo tumekuwa tunaangalia kwa upande wa serikali, tunaona kuna vurugu mechi. Kwa hiyo na kwa upande wa kanisa, Mungu anakwenda kulipangua kanisa kwa sababu Mungu anataka kanisa liwe kama la mwanzo. Mungu anahitaji watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, wenye Roho Mtakatifu, ambao wanaongozwa na Mungu kuyatenda yaliyo mema duniani, na Mungu anaendelea kusema ili aweze kusema nao.
Okay. Pastor Judith, nasikia wewe ni nabii.
Ndio, mimi ni nabii na ni mtume.
Okay, nabii na mtume.
Ndio.
Imekuwa changamoto pale mwanamke anapojitambulisha kama nabii au mtume, watu huwa wanapokea kiutofauti. Ni kwa namna gani huwa unakutana na changamoto ya namna hiyo?
Ni kweli changamoto ya namna hii ipo, pale ambapo inatokea nabii anakuwa mwanamke, lakini Mungu ulithibitisha neno lake, kwa sababu mara nyingi sana manabii wanawake huwezi kuwasikia sana wakijitambulisha kwamba mimi ni nabii, mimi ni nabii, ila utagundua kwamba huyu ni nabii kutokana na yale mambo ambayo atakuwa anayaongea, yale mambo atakayokuwa anasema juu yako na atakavyokuwa anakuambia vitu ambavyo vipo au vitakuwepo, au atakuambia mambo ambayo yatakuja yatatokea kwako, na pale yanapotokea wewe ndio utasema kwamba huyu mtu yamkini ni nabii wa Mungu, kwa sababu amekwambia mambo na mambo yametimia. Nimeona watu wengi, kwa mfano hapa Iringa nimeona kuna baadhi ya watu ambao Mungu alikuwa ananiambia juu yao kwamba wewe utakaa kwenye nafasi hii, utaingia hapa, lakini utapita, baada ya hapa utaingia kwenye nafasi hii. Nilipokuwa ninawaambia kipindi hicho, imani yao ilikuwa ndogo, lakini baada ya kutimia kuona kwamba kweli wameingia pale kwenye ule mlango, lakini wamepita wameenda kukaa kwenye nafasi ambazo ni kubwa zaidi, wao wanaongea kwamba huyu mtu ni nabii, kwa sababu si mimi ninayesema, bali wao wanasema kutokana na yale mambo ambayo nimewaambia nayo yametimia.
2025 tumeona salamu mbalimbali kwa watumishi wakitoa kwamba 2025 utakuwa ni mwaka wa majanga mengi, wengine wakisema ni mwaka wa kibali, mwaka wa neema. Unabii umetofautiana kulingana na namna ambavyo watu wamekuwa wakionyeshwa. Pengine wewe kuna jambo lolote ambalo umeonyeshwa kwa habari ya mwaka 2025?
Mimi kwa habari ya mwaka 2025 kuna mambo ambayo Mungu amenionyesha, amenifunulia. Kuna mambo juu ya nchi, lakini kuna mambo juu ya kanisa la Mungu, lakini kuna mambo juu ya jamii, kwamba mimi Mungu amenionyesha kwamba mwaka huu 2025 ndiyo kuna baadhi ya watu watakuwa na neema, lakini mimi nimeona kuna majanga makubwa ya moto. Kuna majanga ya moto, kuna mahakama zitawaka moto, Kuna ofisi zitaungua moto, kuna nyumba za watu zitaungua moto, na kuna makundi ya vijana yatakayoibuka kufanya vurugu kubwa kwa upande wa serikali na kwa upande wa kanisa la Mungu. Kuna kundi la vijana litakaloibuka kufanya vurugu kubwa, ambalo kundi hilo halitaweza kuzuilika. Kundi hilo litakuwa liko tayari kutoa roho na kutoa damu na kumwaga damu, na kundi hilo halitaweza kuzuilika kwa nguvu za kibinadamu. Kundi hili litazuilika kwa nguvu ya Mungu.
Mungu alipokuonyesha hayo katika maono, wewe ulichukua hatua gani? Pengine uliomba. Tukiomba kwa bidii tunaweza tukazuia haya majanga au hayazuiliki, ni lazima yatokee?
Tukimwomba Mungu yanaweza majanga yakazuilika, yanaweza yakatokea, lakini yasiwe na madhara makubwa kama vile ambavyo tukikosa kuomba kabisa. Maana anasema kwenye neno lake kitabu cha Yeremia kwamba wakiwepo watu wawili watakaoomba Mungu atasikia. Hata akiwepo mtu mmoja atakayelia mbele za Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, Mungu atasikia na atashusha neema yake na atatenda kama alivyoweza kutenda kipindi cha Yona na kipindi cha Nuhu. Mungu alivyoweza kufanya, maana baada ya Nuhu kuomba, Mungu aliweza kumsikia akaweza kuepusha lile gharika kwa Nuhu pamoja na uzao wake. Lakini Mungu anaweza akafanya hivyo hata kwako kama tukimuomba Mungu. Mungu ni mwaminifu na ni mwingi wa rehema.
Una nini cha kuzungumza na wale watu ambao wanapuuza unabii?
Mimi ninapenda kuambia ndugu zangu wa Afrika kwamba unabii upo na manabii wapo, kwa sababu Biblia inatuambia juu ya manabii kwamba toka zamani watu walikuwa wanawatafuta manabii. Tukianza kusoma kwenye kitabu cha Samueli tunaona kwa habari za manabii. Kwenye kitabu cha Wafalme tunaona kwa habari za nabii Elisha. Alipofika kwenye nchi ile, watu wa nchi ile walimwambia mtumishi wa Mungu nabii Elisha ya kwamba mji huu, nchi hii ni nzuri, lakini maji yake huzaa mapooza. Mapooza ni kwamba mambo yalikuwa hayaendi kwenye hiyo nchi. Kila watakachojaribu kukifanya akifanikiwi. Wao wakaita vitu hivyo ni mapooza. Lakini walipomwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alienda mbele za Mungu akamuuliza Mungu kwamba kwa nini nchi hii ni nzuri lakini inazaa mapooza. Ndipo Mungu alipompa majibu kwamba afanye kitu gani kwenye nchi ile na nchi ile itaacha kuzaa mapooza. Ni kwamba manabii wapo, manabii wa Mungu wapo, na manabii ambao Mungu anasema, kwa sababu nabii ni jicho la Mungu. Na kama nabii ni jicho la Mungu, kazi ya nabii sio kuelewa tu kwamba binadamu hana chakula au hana unga au ni mgonjwa au anaumwa tumbo amefanyiwa operation. Kazi ya nabii, yeye kama ni jicho la Mungu, kazi yake ni Mungu anamwambia kwa habari ya dunia kwamba duniani nini kitatokea na nini kitafanyika, katika nchi nini kitatokea na nini kitafanyika na nini kifanyike. Na katika nchi mbalimbali, kazi ya nabii kazi yake ni kuona, maana nabii ni jicho la Mungu duniani. Kwa hiyo anaona mambo kabla hayajawa na kabla hayajatokea. Na wakati mwingine anaweza akaona Mungu akamwambia aombe, akaanza kuomba yeye mwenyewe. Kwa mfano, tunasema kwamba janga la watoto tulianza kuona mapema, tukaanza kumlilia Mungu juu ya watoto, lakini Mungu alituambia ya kwamba jinsi ilivyokuwa zamani, mtoto alikuwa akitafutwa ili auawe, hasa mtoto wa kiume. Tunasema kwamba Mungu yeye katika kufunua alifunua kwamba mtoto wa kiume ni mbegu ambayo inatajika duniani, maana mtoto wa kiume asipokuwepo uzao hautakuwepo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba ni roho ya Herode ambaye alikuwa anatafuta watoto wa kiume ili kusudi aweze kuangamiza. Kwa hiyo tumekuja kugundua mwishoni, tena tunagundua mwishoni tunapoona watoto wetu wa kiume wanaoana wao kwa wao, ndipo tunashtuka. Lakini ilikuwa ni roho ya Herode ambayo ilishuka duniani, ni roho ile ile ambayo ilikuwa ikiua watoto wa kiume, inaua inapotafuta watoto wa kiume. Tunaona mfalme Herode alikuwa anawaambia watu wake kwamba angalieni hao wanawake watakapokuwa wanajifungua, watakapozaa watoto wa kiume, ukiona mtoto wa kiume tu uweni. Kwa hiyo hizi roho zilizopo ndani ya watoto wa kiume ni roho ambazo huwezi ukapambana nazo kwa kibinadamu. Ndiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajitahidi sana kupambana na roho hizi ambazo zimewaingia hao watu, lakini hii ni roho inatakiwa ipambane na roho ya Mungu yenye nguvu na mamlaka na uweza, kwa sababu ni roho hii inaondoka. Hii roho kwa neno la Mungu, itakaposikia neno la Mungu ikikemewa ndipo inaondoka, lakini bila kusikiwa tunaona mtandao umekuwa mkubwa, umezidi kuzaa sana, umezidi kuzaa watu wa jinsia moja. Tunaona imehamia na kwa wanawake nako wanaiita matonboy, nao wamekuwa wasagaji. Hii ni roho, hizi ni roho ambazo zinatakiwa kupambana na roho ya Mungu, kwamba Mungu aseme na manabii wake walioko duniani. Ni kweli manabii wa uongo wapo na kuna wimbi kubwa sana la manabii wa uongo, lakini manabii wa ukweli wapo, na ni kweli wachungaji wa ukweli wapo na wachungaji wa uongo wapo. Ni kweli ukiangalia hata serikalini kuna viongozi wenye uchungu na serikali wapo, lakini kuna viongozi wasiokuwa na uchungu na serikali wapo, ambao wakati wote anapotokea mtu kutaka kupeleka nchi mbele, wao wanarudisha nyuma. Kwa nini? Hawataki maendeleo. Maana pale ambapo pesa inaonekana imepatikana ya kujengea mradi wa hospitali, alafu wao wanachukua wanatumia kwa matumizi mengine tofauti na matumizi yale. Kwa hiyo tunaona hili ni wimbi ambalo lipo kwenye upande wa dini, lakini lipo kwenye upande wa serikali, lakini manabii wa Mungu wapo na Mungu anaendelea kusema nao, na hata sasa Mungu anaendelea kusema na manabii ni nini ambacho kitatokea duniani na ni nini ambacho kifanyike. Na kitu kingine kwa hawa wagombea ambao, maana hichi ni kipindi cha uchaguzi, wagombea wote ambao watahitaji kugombea wanahitaji nafasi mbalimbali, kwa sababu wale ambao wanahitaji nafasi mbalimbali, imefika mahali watu wanahitaji wewe ulikuwa mbunge uwaambie umefanya nini kwenye kipindi chako cha miaka 5, miaka 10. Sio unaposimama wewe unasema kwamba angalieni kazi ya mheshimiwa wetu, mama yetu mpendwa. Kazi ya mama kila mtu ameiona, mpaka mtoto mdogo ameiona, mwanafunzi ameona, anajua ni kazi gani ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya. Lakini watu wanahitaji waone wewe diwani, wewe mbunge, umewafanyia nini watu na unataka kugombea tena, ni nini ambacho umekifanya? Usisimame kusema kwamba kazi ya Mheshimiwa Rais, sema kazi yako wewe umefanya kitu gani, na vile utakavyosema ulivyofanya, kwa sababu vitakuwa vinaonekana vimewalizia wa Watanzania, nao watakupa kura, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika na wewe unajua kwamba hamna kitu ambacho kimefanyika. Ndio maana mnakimbilia kwa waganga, mnaenda kutafuta waganga, waganga wanawashawishi mfanye hayo mnayoyafanya sasa hivi, na ndio maana mauaji yanakuwa mengi, kulawitiwa kunakuwa kwingi sana, kubakwa kunakuwa kwingi. Ni maajabu ambayo tunayaona sasa hivi, mpaka baba anabaka mtoto wa miezi 6, mpaka mtoto anakufa. Hii ni laana ambayo iko ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kabla ya uchaguzi, kinachotakiwa viongozi, watumishi wa Mungu, tuombe juu ya hii laana kwanza, tumlilie Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema damu ya mtu inalia. Hawa watoto waliokufa wakiwa wanabakwa, wakiwa wanalawitiwa mpaka anakufa, kuna neno alilitamka moyoni. Lile neno alilolitamka moyoni, ardhi inalishikilia lile neno, mambo hayataenda, mvua hazitakuwepo, ukame utakuwepo, uchumi utashuka, tutaanza kuilaumu serikali. Serikali haina makosa, dola haina makosa, makosa yapo kwa wanadamu ambao wamemkosea Mungu. Kuna kipindi fulani nilikuwa sehemu fulani, nikasikia wazee wanatoka mahakamani wanasema, yani serikali ya sasa hivi mbaya sana, huyu baba amembaka binti yake wa kumzaa mwenyewe mpaka amempa mimba. Nilishangaa sana kwa sababu serikali haihusiani na huyo baba aliyebaka binti wa kumzaa mwenyewe mpaka akampatisha mimba. Haihusiani na serikali, lakini tutaenda kulaumu serikali, ndipo Mungu anapotushangaa sisi. Maana ni machukizo ambayo wanadamu wameyafanya duniani, ambayo hata shetani akishuka leo hajawahi kufanya machukizo ya namna hii. Shetani alichofanya mbele za Mungu, yeye alijisifu na kujitukuza na kujiona kwamba yeye anastahili kukaa ile sehemu ya kiti cha Mungu. Yaani yeye alijikweza, tunasema kwa lugha nyingine, au alijiinua. Shetani hajawahi kulala na mbwa. Shetani hajawahi kulala na mtoto wake.
Wewe baba, mtoto damu yako iliyotoka kwenye viuno vyako. Biblia inasema mtoto anatoka kwenye viuno vyako. Mtoto ambaye ni damu yako ametoka kwenye viuno vyako. Leo unakuja kulala naye, unamgeuza mke, unambaka, unampa mimba, ujauzito, alafu unamwambia mke wako akisema utamuua. Nikwambieni, dhambi hii imefika mbele za madhabahu ya Mungu. Mtabaki kulaumu serikali, mtabaki kulaumu ugumu, uchumi kupanda. Haya yote yanafanyika ni mapigo ya Mungu. Ukisoma neno la Mungu kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasema juu ya mapigo ya Mungu duniani, juu ya haya ambayo yametendeka duniani. Mwanadamu amefika mahali ametamani damu yake mwenyewe kulala nayo, ametamani mnyama, amewakiana tamaa, mwanamme kwa mwanamme wamewakiana tamaa, wao wenyewe wakafurahi, wakaona ni vema waoane, wanawake kwa wanawake nao wametamaniana, wamewakiana tamaa, wameona waoane. Haya mambo yote yanapofanyika ardhini, neno la Mungu linasema.